Friji ni kifaa kinachotumika kuhifadhi vyakula na vinywaji kwa njia ya kutengeneza baridi ndani. Teknolojia hii imekuwa inachanganya sana baada ya siri ambayo haifahamiki kwa watu wengi. Inakuwaje kifaa hiki kinaweza kuzalisha baridi na kufanya vinywaji au mboga zilizopo ndani kuganda na kutokuharibika? Lakini bado kuna maswali mengi ambayo yanavuruga kichwa, hasa pale friji ikiwa inatumika huwa inadondosha maji. Hii ni Perfect Side na kipindi cha leo ni Science Tech. Tutatazama ni kwa namna gani friji inaweza kutengeneza baridi na kusababisha vinywaji pamoja na vitu vingine kuweza kupoa au kuganda. Hivi ulishawahi kusikia friji zinazotumika katika mazingira ya joto huwa zinapata matatizo ya kutokufanya kazi vizuri? Kitu hicho kinapelekea mafundi kuongeza feni chini ya kifaa kinachoitwa compressor na kusaidia friji iweze kufanya kazi yake. Kwani compressor ni nini? Kabla ya kujua maana ya kifaa cha compressor na jinsi kinavyofanya kazi, kwanza tuangalie kazi ya gesi kwenye friji. Friji bila kuwa na gesi haiwezi kufanya kazi. Kwa nini friji iongezewe gesi na ni lazima iwe na gesi ili iweze kufanya kazi? Gesi ni kitu cha msingi sana kwenye friji, na gesi hii inajulikana kama gesi ya baridi. Ila gesi hii ni tofauti na gesi zinazotumika kupikia majumbani, kwani gesi hii ya baridi haiwezi kuwaka, na huo ndio tofauti kuu kati ya gesi ya majumbani na gesi hii ya baridi ambayo inatumika kwenye friji. Lakini pia gesi hii inayowekwa kwenye friji kama inavyofahamika gesi ya baridi, kitaalamu inafahamika kama refrigerant, na mfano mojawapo ya gesi hii ya refrigerant ni hydrofluorocarbons. Gesi hii inatumika kwenye friji pamoja na kwenye air condition, na sifa kuu ya gesi hii ni kwamba yenyewe ndio inatumika kutengeneza baridi katika kifaa cha friji au air condition. Sifa kuu ya gesi hii huwa ni nyepesi kubadilika kutoka hali ya joto na kuwa hali ya baridi, au kutoka kwenye hali ya baridi na kuwa hali ya joto. Ikiwa hujaelewa jinsi gesi hii inavyobadilika kuwa na hali ya joto au ya kawaida, hebu tuchukue gesi hii ya baridi ambayo inawekwa kwenye friji alafu tufananishe na maji ya kawaida. Unavyochukua maji na kuweka kwenye sufuria kisha ukatenga sufuria hilo kwenye jiko, kwa kawaida yale maji yataanza kupata joto, na yakitolewa kwenye jiko na kukaa nje kwa muda mrefu, maji hayo yataanza kupoa na kuwa ya baridi. Hivyo hivyo kwenye gesi hii ya kwenye friji, na yenyewe ichukulie kama maji jinsi yanavyoweza kuchukua baridi au jinsi yanavyoweza kuchukua joto. Hivyo gesi hii ikiwa ya moto itasababisha friji kuwa na moto, pia gesi hii ikiwa ya baridi itasababisha friji kuwa ya baridi. Ndio maana ikaitwa gesi ya baridi, kwa sababu huwa inabadilishwa mpaka kuwa ya baridi na kutengeneza baridi ndani ya friji. Nadhani mpaka hapo umeweza kutambua umuhimu huu wa gesi hii ya baridi kwenye friji. Huwa friji inatumia gesi hii ya baridi na inaibadilisha kuwa ya baridi sana, ambayo inatumika kupoza vitu vilivyopo kwenye friji. Sasa gesi hii ya baridi inafanyajwe mpaka inaweza kuwa ya baridi na kusababisha vitu vilivyo kwenye friji kuganda? Kitu cha kwanza, gesi hii inawekwa kwenye kifaa kinachoitwa compressor. Kifaa hichi cha compressor ndicho kinachotumika kuhifadhi gesi hii ya baridi. Lakini sifa kuu ya kifaa hiki huwa kinatumika kusukuma gesi hii ya baridi kwenda sehemu mbalimbali za friji. Yaani kinaongeza mgandamizo wa gesi, ambapo kitaalamu tunasema kinaongeza pressure ya gesi. Kwa hiyo compressor ni kama pump. Mfano ukichukua pump ya baskeli alafu ukawa unaipump kwa kutoka juu kwenda chini, huwa mgandamizo wa upepo unakuwa mkubwa, ambapo kitaalamu tunasema kuwa pump inatumika kuzalisha pressure kubwa ya upepo ili tairi la baskeli liweze kujaa vizuri. Kama tusingekuwa na pampu, basi hata tairi la baskeli lisingeweza kujaa, kwa sababu hatuwezi jaza tairi la baskeli kwa mdomo, kutokana kuwa mdomo hauwezi kutengeneza presha kubwa ya upepo. Ikiwa neno mgandamizo au presha linakuchanganya, ngoja nikueleweshe. Tunaposema kitu kina presha kubwa, ili tuweze kuelewa vizuri, tuchukulie mfano wa bomba la maji. Unapofungua maji kwenye bomba akiwa anatoka taratibu, pale ndio tunaposema maji hayo yana presha ndogo au mgandamizo mdogo. Na mfano ukafungua bomba hilo alafu maji yakatoka kwa nguvu, pale ndio tunasema kuwa maji hayo yana presha kubwa au mgandamizo mkubwa. Haya, kama umeshagundua presha na umuhimu wake, sasa turudi kwenye kifaa chetu ambacho ni compressor. Tulisema kuwa compressor inatumika kuhifadhi gesi ya baridi, lakini pia inaisukuma na kuibana kiasi cha kwamba hiyo gesi inakuwa na presha kubwa au mgandamizo mkubwa. Na compressor kwenye friji inafanya kazi kama pampu ya basikeli inavyofanya kazi. Lakini lengo kubwa ya compressor kwenye friji ni kusukuma gesi hii ya baridi kwa mgandamizo mkubwa au presha kubwa, na kuweza kuisaidia gesi hii iliyopo kwenye compressor kuweza kutoka na kusambaa sehemu zote za friji, ambapo gesi hii ndio inayotumika kusababisha vitu vyote vilivyo kwenye friji kuweza kuwa vya baridi. Swali linakuja, gesi hii inafanywaje mpaka inabadilisha vitu kuwa vya baridi au friji kuwa ya baridi? Ipo hivi, friji imetengenezwa na vitu vitatu vya msingi. Cha kwanza ni compressor, cha pili nyuma ya friji kuna mabomba yaliyokunjwa mithili ya wavu na kitaalamu yanafahamika kama kondesa. Alafu cha tatu kuna mabomba madogo madogo yanayopita ndani ya friji na yanajulikana kama evaporator. Kwa hiyo kinachofanyika ni kwamba mabomba ya nje ambayo ni kondesa huwa yanaunganishwa na compressor, alafu juu ya mabomba hayo huwa yanaunganishwa na mabomba madogo madogo ambayo yanakuwa ndani ya friji na yanajulikana kama evaporator. Alafu baada ya hapo kuna bomba jingine linalotoka kwenye evaporator na kurudi kwenye compressor moja kwa moja. Kwa nini wametumia haya mabomba? Lengo la kutumia haya mabomba ni kwa sababu gesi inayotoka kwenye compressor ili iweze kusambaa kwenye friji nzima ni lazima ipite kwenye haya mabomba. Na kaa ukijua gesi hii huwa haivuji wala kumwagika, bali huwa inatembea kwenye haya mabomba na kutengeneza baridi. Sasa inakuwaje mpaka gesi hiyo inafanya friji kuwa ya baridi? Baada ya kuweka gesi kwenye compressor, huwa kifaa hiki cha compressor kinaibana na kuanza kuisukuma hii gesi kwa presha kubwa au mgandamizo mkubwa. Baada ya hapo gesi hii itaenda kwenye kondesa, alafu ikitoka kwenye kondesa huwa inaenda kwenye evaporator, na hapo inakuwa ni gesi ya baridi. Ndio maana ukifungua friji na kugusa haya mabomba ya ndani kama yanavyojulikana evaporator, huwa yanakuwa ya baridi sana. Sasa baridi inatengenezwa hivi: kipindi compressor inasukuma hii gesi kwa presha kubwa, huwa inasababisha gesi inayotoka kwenye compressor huwa na presha kubwa, na gesi hii huwa inakuwa na joto kubwa. Sasa kwa nini gesi hii inavyotoka kwenye compressor huwa inakuwa na joto kubwa wakati inaitwa ni gesi ya baridi? Tukirudi kwenye sheria za kisayansi kama zinavyojulikana thermodynamics, sheria hizi zinadai kuwa presha ikiwa kubwa kwenye gesi huwa inasababisha gesi hiyo kuwa na joto kubwa, na presha inapopungua kwenye gesi huwa inasababisha joto lililopo kwenye gesi hiyo na lenyewe kupungua. Ukitaka kuamini kuwa kitu hiki ni cha kweli, chukua kopo la dawa ya mbu au perfume au kitu chochote chenye asili ya spray, mfano hata hizi rangi za spray. Sasa sisi tutajikita na kopo la dawa ya mbu kwa sababu kopo la dawa ya mbu ndio jepesi kupatikana. Kipindi unapopuliza dawa ya mbu utashangaa kopo hilo linakuwa la baridi, kwa sababu pindi dawa ya mbu inapotoka kwenye kopo hilo kwa msukumo wa gesi huwa inakuwa na presha kubwa. Kwa hiyo ndani ya kopo hilo presha huwa inapungua. Sasa kitendo cha presha kupungua kinasababisha na joto la gesi lililopo ndani ya kopo hilo kupungua na kufanya wewe kuhisi kopo la dawa ya mbu limekuwa la baridi kama ukizidi kupuliza kwa muda mrefu. Nadhani sasa umeelewa ni kwa namna gani presha inaathiri gesi kuwa ya baridi au kuwa ya moto. Hivyo tuendelee na somo letu. Tulisema kuwa kompresa yenyewe ndio inayotumika kusukuma gesi, ambapo gesi hiyo inatoka kwenye kompresa na kusambaa sehemu zote za friji. Lakini kitendo cha kompresa kusukuma gesi hii kwa presha kubwa huwa inasababisha gesi hii kuwa na joto kubwa. Mfano, gesi inatoka kwenye kompresa huwa ina presha kubwa na kusababisha gesi hiyo kuwa na joto kubwa, mfano la sentigredi 70. Hili joto la hii gesi haliwezi kusababisha maji yaliyopo kwenye friji kupoa, kwa sababu joto hili ni kubwa sana, ni sawasawa na maji yaliyotengwa jikoni ambayo yanaanza kuchemka. Na kama kompresa ikawa inatoa presha ndogo ya gesi, gesi hii haiwezi kufika ndani ya friji. Kwa hiyo ni muhimu gesi hii kuwa na presha kubwa. Hivyo kinachofanyika ni kwamba gesi inayotoka kwenye kompresa huwa ni gesi yenye presha kubwa na joto kubwa. Mfano, gesi hii inaweza kuwa na joto la sentigredi 70. Kwa hiyo kwa kuwa gesi hii haihitajiki kuwa na joto kubwa kama hilo, huwa inapita kwenye kondesa. Hivyo kazi kuu ya hii kondesa huwa inapunguza joto la gesi ambalo linalotoka kwenye kompresa. Inaaminika kuwa gesi hii inavyopita hapa kwenye hizi bomba za kondesa, hewa ya nje huwa inapoza haya mabomba, na kitendo cha mabomba kupoa huwa yanafanya hii gesi inayopita humu ndani kupungua joto na kuwa ya baridi. Mfano, gesi imetoka kwenye kompresa ikiwa na sentigredi 70, lakini mpaka inatoka kwenye kondesa huwa ina joto dogo sana la hasi hata 20, kitu ambacho ni barafu kabisa. Baada ya hapo huwa inaingia kwenye evaporator. Na unatakiwa ukumbuke kuwa kama joto la gesi limepungua na kufikia hasi 20, basi presha yake huwa ni ndogo sana. Kwa hiyo gesi ikiingia kwenye evaporator huwa inatembea kwa mwendo mdogo sana kwa sababu presha inakuwa imepungua. Hivyo kitendo hicho kinasababisha hizi evaporator kuwa za baridi sana, na ndio sababu ya friji kuweza kutengeneza baridi. Na ikumbuke kuwa evaporator ni mabomba pia ambayo gesi huwa inapita tu bila kuvuja. Lakini baada ya gesi kutoka kwenye evaporator huwa inarudishwa tena kwenye compressor kwa ajili ya kuongezewa presha upya. Yaani zoezi linajirudia tena. Lakini kwa nini ndani ya friji huwa kuna feni? Kazi kuu ya hii feni ni kusababisha baridi iliyopo kwenye evaporator kuweza kusambaa ndani ya friji. Ndio maana hairuhusiwi kuweka kitu cha moto ndani ya friji, kwa sababu hizi evaporator hazitakuwa na ubaridi unaotakiwa kiasi cha kwamba unawahi kuichosha compressor au kuiua kabisa. Nadhani umetambua pia kwa nini gesi ni kitu cha msingi sana kwenye friji, na hii ndiyo sababu ya friji kuweza kutengeneza baridi na kugandisha vitu vilivyopo ndani. Hii ni Perfect Side na mimi ni engineer wako GEOA. Bonyeza hiyo alama iliyoandikwa subscribe na kugusa kengele. Tukutane kwenye kipindi kijacho. Perfect Side, Innovation for the future.